Tangu historia ianze hawajapati haki yao kupitia kwa mahakama au kupitia kwa bunge. Haki Wakenya wamepigania mpaka wa leo, katiba mpya, ugatuzi, yale yote tumepata kwa sababu wananchi walijitokeza. Tumefika wakati ambaye Wakenya mpaka waamke. Hii wizi ya kura mpaka ishe. Wizi ya kura mpaka ishe. Hii wizi ndio wa mwisho, na hatutakubali wale wa viongozi ambayo wametengenezwa na kompyuta waendelee kututawala. Hatutakubali. We shall not accept and move on. We shall not accept and move on. Kwa hivyo kutoka Mombasa kuelekea bara ya Kenya yote, tunaambia Wakenya ya kwamba wakati imewadia wao kusimama ili watetee haki yao. Vile walipiga kura mpaka iheshimiwe na mahakama na wale ambayo walishindwa. Hiyo ni Azimio ya Mombasa. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? As many as that opinion say aye. As many as the contrary view say nay. That have picked up lessons from Kenya since the fraud of 2007. The only thing that has ever worked against political injustice is the people power. People's power. Colonial subjugation, one-party dictatorship, and the oppressive constitution were not outlawed by courts. They were overcome by the people's determined resistance. And so today, here in Mombasa, we launch a national campaign for truth and electoral justice in Kenya. In this campaign, we will affirm our commitment to freedom, the rule of law, and democracy. We will defend our political rights and democratic space. Let the agents of foreign powers exhorting us to accept and move on so that they can continue to have lackeys to do their bidding know that we will not accept inferior governance. We will resist and disobey illegitimate computer-generated leaders and will not relent until the voices of the people as expressed through the ballot are heard and respected.